Ikizingatiwa kwamba seneti hii leo inazidi kudadisi hoja ya kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda. Kwako Laban.
Naam, Adrin, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Rumuruti, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya wakazi ambao vilevile ningependa kupata hisia zao kuhusiana na masuala yanayoendelea katika bunge la Seneti, ambapo hii leo mbivu na mbichi itajulikana iwapo naibu rais Rigathi Gachagua ataweza kuondolewa au la. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa majina tueleze wewe msimamo wako ni upi?
Kwa majina naitwa Duke Omae, mkaaji wa Rumuruti. Kuhusu impeachment ya Gachagua, mi nasema wacha Gachagua afanye kazi, amalize tamu yake vizuri, venye walianza vizuri wamalize hivyo, hata kama kuna msosho nini, wamalize hiyo story yao. Kama tunarudi kwa parrot, tujue Gachagua na Ruto walimaliza kazi yao hii tamu yao yenye alikuwa nayo.
Kwa hivyo wewe hauungi mkono kubanduliwa kwake naibu rais Rigathi Gachagua?
Hapana, mi siungi mkono hapo. Kwa sababu tukisema ni kutoa Gachagua saa hii, ukiangalia saa hii Kenya imekuwa na crisis mingi sana. Juu ni kama wanatufunika pande moja, pande ingine wanaleta crisis fulani. Sasa kama saa hii tukisema walileta SHA, hawakuimalizia vizuri, hawakuweka mambo yao laini vizuri. Sasa wameleta impeachment ya Gachagua ili kufunika ile mambo ingine. Sasa tu Wakenya wote akili saa kama saa hii akili yote iko kwa impeachment ya Gachagua. Sasa unaona kuna serikali inatufunika tufunika mahali, lakini mimi siungi mkono hapo.
Okay, asante. Na wewe bwana, ukianza kwa majina tueleze, hii leo kuna kisiwa kuwa huenda naibu rais akang'atuliwa mamlakani. Kwa maoni yako unaona kuwa ni nani anapaswa kupewa kiti cha unaibu wa rais?
Kwa majina naitwa Mzaire kutoka Rumuruti. Kitu ya kwanza ningesema huyo Gachagua hafai kuondolewa, na kama kuna makosa amefanya anafaa wapewe hii term yao yote wamalize. Hafai kuondolewa juu kumtoa hapo, hiyo ni vita analeta kati ya Wakenya na wale watu wa kabila zile zingine. Na hakuna mtu akoseangi, anafaa kumsamehe wamalize, na kama ni kutoka, wanafaa watoke wote wawili, na kama atatolewa hiyo kiti ya unaibu wa rais, sisi hatuitaki huku Mount Kenya. Mi ningeendelea ni vizuri apatie mke wake Mama Rachel waunganishe Kenya.
Okay, asante asante. Na wewe bwana, tueleze iwapo bunge la seneti litambandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, kwa maoni yako ni nani anastahili kupewa kiti hicho?
Asante sana Raba na TV47. Majina yangu ni Dennis Ndego, dereva kiongozi wa vijana hapa mjini Laikipia. Niseme kuwa iwapo bunge lina haki la kuweza kumbadua Rigathi Gachagua, that is if ataweza kufikisha threshold. Lakini siku ya jana tuliona hayo mambo yote Mutuse alisema ya kwamba hayajaafiki, hata yeye alikuwa anajiconfuse kwa kuwa hata anaonekana sio prepared kwa hii motion. Iwapo bunge inaweza kuwa inambadua naibu wa rais, Wakenya ni wengi wanaoweza kupata hiyo kiti. Kitu ninaweza tu sema kama watu wa mlima, sisi hatuwezi kuwa na haja ya hiyo kiti tena, kwa kuwa kwa bunge tuliona jinsi ambavyo serikali iligawanywa na jinsi Mount Kenya ilikuwa imeweza kuahidi. Na hii maneno ya shareholding tuliona ilianza na rais mwenyewe. Therefore tunaweza sema kama watu wa Mount Kenya sisi ama hata Rift Valley, hiyo kiti pia inaweza enda Western. Hawajakaribia uchaguzi kwa muda, hawajakaribia pale uongozini kwa muda. Tunaweza suggest, unajua hata baba pia sio mzee sana, anaweza kuwa katika hiyo kiti, na jinsi tumeona wanaanza kupanga panga maneno ni kama sasa hata yeye ameona pale EU kuwa ni kugumu na anaweza kuwa mahali hapo. All in all, we wish Gachagua not to be impeached, and we are urging the Senate to please consider the things that they were presented to them, the facts and not hearsays and imaginations.
Okay, asante sana. Okay. Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Rumuruti, na kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Rumuruti, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada la kuregesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Laban.